Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza bwana pia kutia neno kuhusiana na issue ya Haji Manara na voice zake kuweza kuvuja kwa Mange Kimambi. Kiukweli issue imekuwa ni kubwa. Zile voice Haji Manara amewasema watu wazito na wake zao, lakini pia akawasema watu wengine maarufu akina Alikiba, Irene Uwoya. Kwa mujibu wa Mwijaku anasema Irene Uwoya yeye issue yake ni kwamba anatoka kimapenzi na GSM kwa kile ambacho alikisema Haji Manara. Anasema Irene Uwoya anatoka kimapenzi na GSM na alipewa $50,000. Sasa Mwijaku anahoji kwamba je, mke wa GSM atajisikiaje? Unaona bwana, lakini pia akawasema kina Chino Kid kuhusiana na mihadarati, kuhusiana na ngada, sijui Chino Kid anatumia ngada sijui. Lakini pia akamsifia sana Diamond Platnumz ya kupondwa, kina Alikiba akasemwa sana, kina Ruby na watu wengine kadha wa kadha. Sasa CARRYMASTORY bwana ameposti hapa vitu mbalimbali kwanza kuhusiana na hiyo kesi, kwa sababu mpaka sasa ameshatokea mambo mengi. Kina Alikiba ameshajibu, kina Zailisa wameshajibu, ambapo kwa upande wa Alikiba CARRYMASTORY alisema kwamba kwani Alikiba anamaanisha nini jamani? Hapo kamtagi Haji Manara, kuna nini kimetokea? So maana yake Alikiba yeye alisema kuwa alitumia kwanza wimbo wa Mwana FA, dume suruali dume kaptula, anasema dume suruali dume kaptula sijui ni nini, ili mradi sipati hasara. Alafu akaweka pale ni gloves kama design kama uume uliolegea, alafu akamweka pale na mnyama twiga ambaye ni Zailisa sasa na kumtagi Haji Manara kuwa Zailisa alisema kuwa Haji Manara hadindi. So Alikiba anasema dume suruali dume kaptula. Sasa lakini pia CARRYMASTORY amekuja hapa na kuposti ujumbe wa Mwijaku na kusema kwamba kutoka kwa Mwijaku amemchamba mtani wake, ambapo Mwijaku anasema wewe ni wa kumsema bosi wangu, huna haya hata kidogo, na kodi unalipiwa lakini ndio kwamba na kodi unalipiwa lakini ndo unawasengenya. Nitakushangaza sana kama utaendelea kuitangaza GSM Home. Umemvua nguo mke wa bosi hadharani. Da, je, ni kweli Uwoya alipewa $50,000? Je, mke wa bosi wako atajisikiaje? Wewe ni adui. So lakini pia CARRYMASTORY ameposti zile jumbe za Zailisa akimkana Haji Manara kuwa yeye hakurekodi zile voice, na kwenye kikao hicho alikuwa akiingia na kutoka, yuko bize kuwakarimu wageni wa Haji Manara ambao walikuwa wamekuja siku hiyo kupiga umbea. Sasa Zailisa anasema yeye kwa nini atupiwe zigo la kinyesi kisa tu ameachana na Haji Manara. Sasa na Mange Kimambi pia akasema Zailisa husiki. CARRYMASTORY amekuja na kusema haya sasa Zailisa kajibu jamani, baada ya Manara kumshutumu kuwa ndio aliyemrekodi wakati anamsema bosi wake GSM. Lakini pia amekuja hapa CARRYMASTORY na kusema kwamba nitieni Zailisa kamkana Haji Manara live, hata kwenye umbea wao hata kwenye umbea wao kipindi wanasema mabosi zao hakuwepo Zailisa, eti kwamba eti aliyemtuma kwamba eti aliyekutuma useme mabosi zako ni nani Haji Manara kamdomo. By the way, hiyo ni kauli ya Zailisa kuwa issue ni kwamba nani aliyekutuma uwaseme mabosi zako, issue yako, shida yako ni kamdomo. So ndio hivyo, ni CARRYMASTORY ameweza bwana kutia neno kwenye ile sakata la Haji Manara na Mavoice.